Afya, kinga.
Ni sayansi ambayo inahusisha mazingira na afya ya binadamu. Tukiangalia historia, mwaka 1840 Bwana Edwin Chadwick ndiye ambaye tunamuita baba wa afya mazingira, kwa sababu yeye ndiye aliyekusanya taarifa za kuangalia watu kwa nini wanakuwa maskini katika jamii yake huko England. Na alipokuja kugundua, akagundua kwamba kumbe ni sababu za kimazingira, mazingira ambayo watu wanaishi, hali yake na je, yapo katika hali gani ya usafi au ya kutokuwa na usafi, ndiyo yanayosababisha afya zao ziwe katika hali ambayo sio nzuri. Na hivyo akaja na proposal ya kuanzisha watu au kada ambayo inahusika na ukaguzi wa mazingira na kuangalia je, yanaweza kufeva afya ya binadamu. Kwa hiyo ndipo ambapo walizaliwa watu ambao walikuwa wanaitwa Inspector of Nuisance, ambayo sasa hivi tunawaita maafisa afya. Lakini pia miaka ya 90 sana sana Kickbush na Piner wao walifanya utafiti na kugundua kwamba kinachomsababisha mtu awe na afya sio kuwa na hospitali na kila kitu ambazo ni health facility tunaziita, lakini pia kinachomwaffect mtu ni mazingira yake, vile visababishi vya kimazingira, kukaa katika mazingira machafu, chakula anachokula, lifestyle anayoishi, ndivyo vinavyomwaffect kwa kiasi kikubwa kwenye afya yake. Kwa hiyo ndipo ilipokuja kwamba kumbe lifestyle ya mtu au jinsi mtu anavyoishi na mazingira yanayomzunguka ndicho kiashiria kikubwa ambacho kinaweza kukaleta afya, na ndipo ilipoanzishwa sayansi ya afya mazingira ambayo ni tofauti na sayansi ya mazingira. Kwa hiyo sayansi ya afya mazingira yenyewe iko Wizara ya Afya, na sayansi ya afya ya mazingira iko Ofisi ya Rais Mazingira. Maafisa afya ni watu ambao wanasimamia vile viashiria vya kimazingira ambavyo ndivyo ambavyo vinasababisha magonjwa kwa jamii. Kwa hiyo tunawaita Public Health Inspector au afisa afya mazingira, ambayo kwa nchi yetu sisi anatambulika na sheria ya maafisa afya ya mwaka 2007 ambayo inaitwa Environmental Health Practitioner Act, ambao ndipo afisa afya huyu anasajiliwa na kutekeleza majukumu yake kama afisa afya. Majukumu yake kimsingi yamejikita katika kuzuia vile visababishi vya kiafya au vile visababishi ambavyo vinapelekea magonjwa. Kwa hiyo mtaalamu huyu ambaye ni afisa afya tuna uhakika anatayarishwa katika mazingira ya kujua viashiria au visababishi vya kimazingira ambavyo vinaweza vikasababisha magonjwa kwa mtu, na pia kuangalia jinsi ambavyo watu watashindwa kurudi katika ule mzunguko wa magonjwa. Manake mtu anaumwa leo, kesho anarudi katika mazingira yale yale machafu, alafu anaendelea na cycle ile ile. Kwa hiyo afisa afya tunamhitaji kwa ajili ya kubreak chain ya magonjwa ili mradi mtu aendelee kuwa na afya njema. Kwa hiyo lengo la kuwa na maafisa afya ni kubreak chain ya magonjwa ambayo ipo inavyotokana na viashiria vya kimazingira. Kwa hiyo afisa afya ni mtu muhimu, na kwetu sisi afisa afya ni mtu wa msingi zaidi, kwa sababu ndiye tunamuita forerunner, ndiye ambaye katika magonjwa na milipuko anaenda mstari wa mbele katika kuzuia yale magonjwa yasiwapate watu wengine, na ndiye ambaye mara nyingi huwa tumewakuta katika mazingira zetu wanakagua vyoo, wanakagua, lakini vyote ni katika kuhakikisha kwamba watu wanakuwa na afya njema. Kwa hiyo kwetu sisi tunaweza tukasema afisa afya ni shujaa ambaye asiyetajwa sana, lakini afisa afya ni shujaa mwenye viwango.